Ah, mrembo, chombo ya bosi. Mambo vipi?
Acha hizo basi. Uko poa Mashole?
Ah, mimi niko poa. Eh? Naona leo mwili mwepesi. Maana usiku kucha. Yaani kwa ilikuwa tu kiliwa wa kili wa. Eh, mlikuwa mnaweka gia, mnaweka nyingine. Safi kabisa.
Amna bana, sio hivyo. Alafu Mashole, unajua nini?
Mm.
Moyo wa mtu kichaka. Usizani kama unavyofikiria hivyo.
Ah, yaani moyo wa mtu kichaka?
Ndio.
Unamaanisha nini? Achana na wahenga, wahenga wenyewe sasa hivi hawapokee hata simu.
Yaani ni kwamba ukitaka kujua kinachopatikana ndani ya msitu au kichaka, uchukue kajiwe urushe, alafu uangalie vinavyotoka. Yaani kama ni sungura, nyani, tumbili ama wadudu na vitu vingine vitakavyotoka.
Sijakuelewa bado Deborah.
Ngoja nikueleweshe labda kwa vitendo. Naona kama hautaki kunielewa. Chukua haka kajiwe ukarushe upande wa moyo wangu wa kushoto, yani hapa. Alafu nitakwambia namaanisha nini. Chukua.
Kijiwe tu?
Ndio. Nikupendaye ni wewe Mashole, sio mwingine, sio bosi wala nani, ni wewe Mashole, nielewe, ni wewe.
We Deborah. We Deborah. Mbona kama jana kalala kwa bosi, leo nakutana naye anampenda Mashole. Ila kama anamaanisha nachoka jamani nyie. Sasa nilikuwa naenda huku.
Nimechoka sana. Yaani leo wagonjwa walikuwa ni wengi sana. Du. Asingekuwa Meddy, walai nisingeenda kuhangaika huko. Yaani ningelala nimechoka. Ila inabidi tu nipambane, niweke uchovu pembeni, niende nikauze juisi ili tu nimuone Meddy. Ila Phina mimi yatakuja kunishinda kwa kweli.
Meddy! Meddy! Jamani, maana Alpha! Alpha! Jamani, maana ameshindwa kunisikia kweli. Jamani, hapana, mimi target yangu yote ilikuwa ni kuwaona. Alpha! Jamani, jamani, hapana. Sasa nitafanyaje? Sasa hii juisi nimemletea nani? Jamani, natamani hata niumwage. Ah, jamani, hapana.
Jamani, sijui Meddy amepatwa na nini. Hivi ni nini lakini? Ina maana Alpha ameshindwa hata kuniona kweli? Hapana jamani, haiwezekani. Meddy wangu jamani, umepatwa na nini? Halafu huyu Alpha mshenzi eh? Siku zote huwa ananichangamkia. Mbona kama ameniona afu ananipuuzia? Au mawazo yangu tu. Meddy, Meddy, umepatwa na nini? Umepatwa na nini kipenzi changu? Ah. Meddy, umepatwa na nini? No jamani, hapana, hapana. Hapana, haiwezekani. Kwani shida ni nini?
Mamongolo. Mamongolo mwana luganga ni wandemye. Mamongolo. Ananje wala wandiye.
Odi wenyewe. Odi.
Toka. Toka.
Samahani babu.
Toka binti. Toka.
Samahani babu.
Toka. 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 Toka binti.
Saidia babu, na shida.
Toka. Njia uliotumia kuingilia hapa. Rudi huko huko. Toka.
Saidie babu. Na shida.
Unateseka. Unateseka na mapenzi binti.
Hapa ndo penyewe. Huyu ndo mganga, sijakosea njia.
Hapa ndo kwenye kilenge cha Kalumanzira. Unateseka na mapenzi. Mamongolo. Mamongolo mwana luganga ni wandemye. Mamongolo. Anyanyuka. Rudi nyuma. Umekosea taratibu na sheria za hapa. Haupaswi kupiga hodi. Unapiga hodi kwa baba yako? Unapiga hodi kwa baba yako hapa. Rudi. Piga hatua nyuma 10 na ukizihesabu kwa sauti. Rudi nyuma kwa sauti.
1, 2,
Mamongolo mwana luganga ni wandemye.
3, 4,
Mamongolo.
5, 6,
Kwa sauti binti.
7,
Hapa ni kwa Kalumanzira.
8, 9, 10.
Mamongolo. Mamongolo.
Ni kweli babu, alivyoenda kwa mamake Masanza Kona, kuna dawa naamini kabisa alipewa. Maana mambo yamebadilika kabisa siku hizi babu.
Kaa kimya. Usiingilie masharti ya mizimu. Sasa sikia. Nakupa dawa kiboko yao. Hii dawa ni ya kuogea.
Ndio babu.
Unaweka kwenye maji yako ya kuogea. Unaoga asubuhi na jioni.
Imeisha hiyo babu.
Na hakikisha unaanza leo jioni. Shika.
Asante babu.
Kaa kimya mpaka nimalize kuongea. Hii ni dawa nyingine. Hii utaweka katika sehemu zako za siri. Ukikutana na Ishengoma lazima atahitaji tendo la ndoa. Hiyo ya kuogea ni kwa ajili ya kumvuta. Na hakikisha usikutane na mwanaume yeyote.
Imeisha hiyo babu.
Kaa kimya. Usikutane na mwanaume yeyote yule. Sio mume wako wala sio nani. Hata mume wako usimwonjeshe wala kumnusisha. Isipokuwa Ishengoma peke yake.
Imeisha hiyo babu.
Haya.